Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nitakusomesha dua hii, nenda kaisome mara moja tu, ukisoma hali ya kuwa una udhu wako kwa ikhlasin imanan wa ihtisaban. Dua hii ukisoma mara moja tu ukiwa na ikhlasi na ukiwa na imani na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah atakuingiza peponi. Narudia tena, dua hii ukisoma kwa ikhlas, ukiwa na imani kabisa na ukiwa upo karibu sana na Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi siku ya Kiyama. Inshallah khairi. Dua inasema hivi: as'aluka Allah aljannata ma qarraba ilaiha min qawli wa amalin wa na'udhu billahi minan nari wal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Narudia tena mara pili, as'alullah aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amali wa na'udhu billahi minan nari wal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Narudia tena mara tatu, as'alullah aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawli wa amali wa na'udhu billahi minan nari wal fitani ma dhahara minha wa ma batan. Nini tafsiri ya dua hii? Tafsiri yake ni as'alullah, anasema as'alullah aljannat, na kuomba yani namuomba Mwenyezi Mungu anipe pepo. Wama qarraba ilaiha min alqawli, na zile kauli ambazo zinapeleka karibu mtu kuingia peponi. Wa amali, na yale matendo ambayo yanamsababisha mtu kuingia peponi. Wa naudhu billahi minan nari, na najilinda kwa Allah kutoka na moto jahannam. Wal fitani, na kutokana na fitna. Ma dhahara minha, zile fitna mitihani iliyojificha. Wa ma batana, ma dhahara minha, mitihani iliyoko wazi. Wa ma batana, na najikinga kutokana na mitihani iliyojificha ndani. Hii ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba basi atakupa pepo siku ya Kiyama. Inshallah, kama bado hujaelewa nitaandika chini hapo katika comment. Ingia kwenye comment hapo chini nitaiandika dua hii kwa Kiswahili na utaelewa insha Allah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Kwa dua hii ukisoma mara moja tu wakati wowote, basi siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza peponi. Tuombe Allah atujalie khairi, tuwe ni watu ni kuingiza peponi kwa pamoja. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo nitakao post katika YouTube channel yangu hii. Lakini kama bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, jiunge katika group langu la WhatsApp ili uwe ni mtu mwenye kupata faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.